Kutokuwa na eneo maalum la kusimama kwa sababu Mbeya mwaka huu sherehe ya Nane Nane imezinduliwa na makamu wa rais na anakuja kufunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimekuja kusafisha njia, mama anakuja. Naamini wana Mbeya mmejipanga, naamini wana Mbeya mmejipanga vizuri kumpokea Mheshimiwa Rais, si ndio? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Pamoja na ujaji wa kuja kusafisha mazingira ili aje akute pametulia, nimekuja na salamu zake ambazo amenituma kuzileta kwenu wana Mbeya. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, na yeye anakuja kesho kutwa. Naamini mtampokea, naamini mtajitokeza. Jiji la Mbeya litakuwa limechemka, mkuu wa nchi ameingia. Lakini pia natambua Mheshimiwa Makamu wa Rais aliondoka juzi, nilipokuwa namjulisha kwamba anaenda Mbeya kwenda kuzindua programu ya vijana, amenituma kuleta salamu tena kwenu. Kwanza nawashukuru, mlipokea vizuri, lakini pia ameona taasisi mbalimbali zilizoko hapa na ameondoka hapa amefurahi sana. Kwa hiyo amenituma kuleta salamu za upendo na heri kwenu. Pokeeni salamu za makamu wa rais. Mwaka huu 2022 tuko hapa Mbeya. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwanza kwa kubuni mambo mbalimbali ndani ya wizara, na sasa mmeenda mbali zaidi, mmeenda kubuni mpango unaonufaisha vijana wa Kitanzania kuingia kwenye sekta ya kilimo. Na mpango huu ambao tayari nimeuzindua tayari kwa matumizi. Nataka niseme vijana wetu wa Kitanzania, fursa ni nyingi nchini kwetu. Sekta ya kilimo inabeba fursa zaidi ya 50%. Kitendo cha wizara kuzindua mpango mkakati wa vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo ni mpango unaolenga kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuanzia umri wa vijana. Nilipoingia pale kwenye banda la kwanza, Mheshimiwa Waziri ametumia muda mrefu kueleza fursa za kilimo kwenye maeneo mbalimbali nchini Tanzania na Mbeya ikiwemo. Ameonyesha mpango ambao umefanywa na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Ardhi kutafuta ardhi, wanaiandaa kwa ajili ya mashamba na kugawa blocks au vieneo eneo ambapo vijana mtajitokeza kwenda kushiriki kwenye kilimo na hatimaye mpate manufaa. Nataka niwaambie mpango huu unaozinduliwa sasa ni kwa ajili yenu vijana wa Kitanzania, na mpango huu unatokana na maelekezo yaliyotolewa na miongozo iliyotolewa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia na maelekezo yaliyoletwa kwetu watendaji na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais na Rais mwenyewe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa twende tuwaguse vijana wapate fursa mbalimbali. Na tumeenda kwenye fursa hizi maeneo mbalimbali. Tumeanza kwenye madini, mali asili, uwekezaji kwenye viwanda, lakini sasa kwenye kilimo. Hii ni eneo linalochukua vijana wengi zaidi. Nitoe wito kwa vijana, msihofu kuingia kwenye kilimo. Nenda pata eneo lako. Halmashauri zote nchini zimeagizwa, nataka nirudie kwa halmashauri, kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo ambayo yatakuwa yamesafishwa na kuwaalika vijana kuja kushiriki kwenye kilimo. Kilimo kitalimwa kulingana na mazao yanayopatikana kwa ardhi mlionayo kwenye eneo hilo. Jambo hili limeshafanywa na tumeleta pia wa maafisa ugani kwenye vijiji na kata mpaka wilayani ili kuwawezesha vijana kuingia kwenye kilimo, na ushauri wa mazao gani utatolewa na maafisa ugani. Niwasihi, tumieni nafasi hiyo.
Mpango huu utawaongoza kujua nini utanufaika. Niwatie hamasa, msihofu kuingia kwenye kilimo kwa sababu ya kukosa mtaji. Hamwezi kukosa mtaji nchi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo rasmi kwa mabenki yetu yote, na hapa Mbeya mabenki yote yapo, yako hapo. Hapa je, unaona NMB, kuna CRDB, NBC, kuna Stanbic Bank ya Tanzania, TADB.
Tukuyu ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali.
Tafuta maji yanaitwa Tukuyu Spring Water. Hiyo maji yanapata kiu kwa haraka, sio bwana? Nimepita hapo nikasikia, lakini nashukuru mmeniwekea katoni zangu mle. Nikitoka hapa na kwa sababu nilishaanza jana, nayajua, najua ubora wa maji haya ya Tukuyu Spring Water. Natoa wito mnunue maji haya kwa afya yenu, safi, yamepita kwenye mitambo yote.
Kwa familia yetu yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.